Oya mzee.
Nakwaje?
Kama sawa.
Sasa kaka, samani mara moja ndugu yangu.
Oi. Ila samani.
Kuja tuzungumze.
Mzee wa madikodiko night. Kitu cha nini sasa?
Bwana. Hapa kwanza naanza na pilipili.
Kama tengeneza pilipili.
Hapa naanza na pilipili mwanangu.
Kabla ya msosi wenyewe.
Kabla msosi wenyewe niweke mambo sawa.
Eh. Eh bwana, noma hiyo.
Ulipitia kuangalia game ni?
Eh, niko naangalia game hapo, si unajua? Eh, maana si kila game finali.
Na mimi nimekaa nimesikilizia hapa nikaona mbona TV haipigi makelele. Nikajua hapa muuni hapa kaangalizia juu kwa juu huko.
Eh. Ah bwana, unajua changamoto, kuna game sio za kuangalizia nyumbani. Eh, lazima ukapate vibe na washikaji, huyu akizomea, huyu akifanya hivi, akifanya hivi. Alafu leo tulikuwa tunacheza kama mida inafuatana. Eh, ndo maana.
Basi mwanangu, kutokana na jirani hapo, wewe mwanaharakati, nikasema nikipata wasaa tudiskasi.
Ndio. Eh, ndio. Ndio.
Unajua Peane maushauri manini.
Eh, ndio, ndio.
Unajua vitu fulani sisi watoto wa kiume.
Kweli kabisa. Ushauri muhimu.
Ushauri muhimu.
Mm. Nipangilie kakaangu, siwaza wala nini?
Bwana, mimi kuwa na mipango.
Eh.
Na mpango huu ni umekaa kibiashara zaidi.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Umenisoma? Mpango mzima ambapo tukisema tuwe focus tunapiga hela.
Eh. Ah, ndio.
Umenisoma hapo? Ehe. Sasa kuwa na mipango hivi hivi bila kuwa na watu fulani wa kusema kukushauri, kukuguide.
Eh, eh. Hiyo inakuwa sio, hiyo inakuwa sio hiyo eh.
Na hii mipango ya kibiashara, so kama hivi nasema hivi labda mipango
Ndio. Jau sijui nini haiwezekani.
ndo labda wezi majambazi na nini.
Eh, ndio.
Hii biashara. Niko na wazo. Na wazo zima ndugu yangu ni kujiajiri.
Mm.
Umenisoma? Tunajiajiri hao. Ujue sasa hivi kidogo.
Mm. Ndio.
Ujue sasa hivi mambo yanavyoenda,
Vijana lazima tushtuke.
mambo tushtuke.
Mm.
Na kama unavyoona mastendi yanajengwa.
Mm. Mm. Sasa hapo ungepata mfuniko.
Mfuniko, mfuniko naenda
Ungechukua mfuniko. Ungechukua mfuniko. Mradi mvuke sawa sawa.
Mike! Huyu mdogo wangu naye huyu anaweza kwa kutakalala tu, maana anasubiri mimi nimpikie na kila kitu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ukiangalia sasa hivi mabarabara yanajengwa manini, yani serikali yenyewe kwa ujumla inaandaa mifumo.
Mm. Eh, ndio.
Umesoma? Sasa mule mule inapoandaa mifumo, umeona kama sasa hivi kuna mwendo kasi.
Eh, ndio.
Ile mwendo kasi si zinakaa stendi?
Eh, eh,
Sasa pale we Mike, umeona mwendo kasi si zinakaa stendi?
eh, eh,
Mimi nilikuwa na wazo pale stendi, kwa kuwa kuna mobu ya watu, upate nini?
eh, eh,
Vyoo. Umesoma? Alafu vyoo vyenyewe vinajengwa kimwendo kasi.
eh.
Umesoma? Yani vyoo.
Kama vya kuama.
Yaani wewe, yaani nachoshukuru blaza, wewe kidogo una knowledge.
Ah, eh, ndio. Eh,
Kwa hiyo inakuwa ni mtaji wa nini? Wa choo. Una mtaji wa choo unaujua.
mm,
Choo kinalipa kwenye haja kubwa.
ndio.
Inakuwa haja ndogo na haja kubwa.
Eh, eh,
Haja kubwa. Kwa hiyo kadri watu wanavyojisaidia kwa wingi, ndio hapo hapo.
eh.
Nataka tuanze na kimoja.
Cha mfano.
Kinakuwa cha mfano. Endapo
Na hapo umetageti wapi? Labda Kimara, Ubungo au
Gongo la Mboto na Mbagala. Yaani ule mwendo kasi wa Mbagala ukiisha na Gongo la Mboto hapa.
Gongo la Mboto?
Pale si ndo kuna mobu ya watu.
Eh,
Kwa hiyo mwendo kasi na Kimara.
ah.
Umeona hapa kati hapa Kimara mwisho.
Kwa hiyo inakuwa kama standby toilet. Sasa hapo standby toilet.
Stendi toilet.
Kwa hapo inakuwa na gari inakuwa hapo hapo. Ah, kwa hiyo inakuwa pipe ya gari inakuja hivi, mtu kiflash hapo inaingia kwenye gari. Ah, hiyo sawa, hiyo iko vizuri, hiyo iko vizuri.
Msoma.
Hiyo iko vizuri.
Kwa kadri watu wanavyozidi kujisaidia kwa wingi, ndo choo kimoja kinakuwa kinaleta choo kingine.
Eh. Mm. Choo kingine. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Umewaza vizuri.
Ete.
Hiyo umewaza vizuri. Kwanza ni idea ambayo hakuna kijana ambaye ameweza kufikiria hivyo. Na asikuongopee mtu. Unapoweza kufikiria wazo tofauti, ndo unajitengenezea ukaribu wa kuwa tajiri. Mara nyingi matajiri wanaangaliaga fursa.
Kabisa.
Ndio maana hata marehemu Ruge Mutahaba alikuwa anawapenda kuambia vijana, tafuta fursa. Yaani unaweza ukawa mtaani ndio umesoma, lakini pale mtaani kuna fursa unaweza ukaitumia. Mfano unaona kama pale kijiweni pale. Sawa, umeona kijiweni pale hawana makoti, hawana magambuti.
Ndio.
Yaani kuna kitu kiamua kikianzisha, unapiga hela afu muhimu kwao.
Wapo. Kabisa
Sasa umeona kama kitu hicho kifanya hiyo, hicho kitu kikubwa. Kwanza wazo kubwa sana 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 sana.
Hilo la toilet eh?
Hilo wazo kubwa, mimi nakupa eko. Mimi nakupa eko, sikutegemea kama mtu unaweza ukawaza kitu kama hicho. Mimi nakupa eko.
Na hela hapo inarudi hapo inaingia hapo, si ndio?
Yaani hapo wewe unyama unyama kabisa hapo. Yaani dai bwana, wazo kubwa sana hilo. Na nani hapo na kile choo cha temporary. Hapo mwanangu unapiga hela sana. Tena unavitengeneza kama vile vinavyokaaga kwenye nani, kwenye matamasha.
Vile
Kama kwenye matamasha vile. Na kwenye matamasha vile si hao watu wa Injili wanakodigi.
wanavikodisha vile.
Wanakodisha zile kwa siku 400,000. Vile kwa siku 400,000. Sasa wewe kile unakinunua.
Kumbe. Eh?
Wewe kile unakinunua. Kile unakinunua kile pale kile. Kwa sababu sisi inakuwa unaunga na gari, wewe unakuwa unalipia gari 250,000 kwa siku. Kwa kile ukinunua, alafu unalipia gari 250,000, blood unatoboa.
Pap.
Serious, kwa sababu watu hawawezi wakajaza kwa siku moja gari.
Kweli kweli.
Hawezi wakajaza kwa siku moja gari.
Kwa hiyo ruti tu.
Au ununui gari. Wewe unachokifanya unanunua lile tanki. Yale matanki meupe yale.
Tanki ya maji au matanki ya?
Yale matanki ya maji meupe yale, unapitisha pipe. Kwa mtu mzigo unaenda kule. Mzigo unaenda kule. Mzigo unaenda kule.
Pale pale stendi.
Pakijaa linachukuliwa tap linawekwa lingine. Basi. Alafu yale bei rahisi. Yale 400,000 kununua.
Sasa ikiwa hivyo inabidi nitulie sehemu moja.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani kama Mbagala Mbagala.
Wewe target yako ulikuweka ile nzuri, Gongo la Mboto na Mbagala ile nzuri. Hiyo nzuri.
Inakuwa pande mbili.
Kwa unakusanya huku unakusanya huku. Hiyo nzuri mbona?
Sasa hapo nimeona na kitu kingine hapo, nikiongeza na kimradi kingine kama cha chakula kula, kwa sababu inabidi watu washibe, wakipata njaa pale pale.
Wana kweli mtu akipata njaa anakula anaingia chooni.
Yeye anaingia chooni hapo hapo stendi.
Kweli, kweli hicho kitu umefikiria, hicho kitu umefikiria.
Unaona?
Na idea yako ilikuwa tu chakula kula kama
Vitu vya kula kula vizito vizito. Yaani au ahe.
We yani we hapo msingi wako ni shilingi ngapi?
Msingi kabisa. Wa nini sasa?
Wa hiyo biashara ambayo unataka uanze kuifanya.
Hiyo mimi nilikuwa nimeiwaza. Unajua nimeiwaza. Ndio kama ikishajiboresha ya Mungu mengi, ila hiyo nilikuwa nimeiwaza.
Yani ndo maana nasemaje wazo zuri. Umeona? Yani wazo lako zuri. Sasa ulikuwa na shilingi ngapi kwenye wazo lako? Yaani kwamba bwana mimi hapa mimi nina milioni 3 ndo nataka niingie site, au mimi nina milioni 4. Yaani ulikuwa na shilingi ngapi? Ili tujue tunaongeaje na watu.
Yeah.
Kwa sababu pale tunatakiwa tuongee na halmashauri.
Halmashauri hapo inahusika hapo.
Lazima sasa vitu vya serikali hivi. Lazima ukamwambie bwana watu wa mipango miji, bwana mimi nataka niweke vyoo huko ndani ya mwendo kasi. Na jambo hilo linaeleweka hilo, mbona? Hilo jambo linaeleweka.
Wana appreciate hiyo.
Kwa sababu kama nani pale Kimara sikipo.
Kipo choo pale.
Kimara kipo, kiko kabisa. Yaani vile vituo vikubwa vikubwa vile vipo. Yaani unachotakiwa kufanya kwenye mobu ambako hamna vyoo.
Pap inapigwa pale.
Zile stendi za kawaida.
Alafu haja kubwa tu. Basi sawa mwanangu, kwa sababu mimi unafikiri hata nina hela yoyote? Yaani mimi nilikuwa tu nimewaza nikasema hapa kama je mambo ya chochoa na nini kujisaidia inakuwaje hivyo.
Yaani umewaza tu yani.
Nilikuwa nina wazo.
Yaani sio kama ulikuwa una hela.
Mimi hela natolea wapi?
Mawazo.
Wazo tu. Najua tena wazo ulichanganue.
Na wala sio kusema labda una mpango wote wa hela.
Bado. Si ndio maana nakwambia Mungu mengi, wazo tu angalie linakuja hivi basi.
Wazo. Wazo.
Na bahati nzuri hapa pilipili yenyewe ina nanili. We mwanangu hapo kama utakuwa na nanili yoyote hapa chachandu hivi. Chachandu yenyewe kabisa. Unajua hivi. Au umesikia blaza? Kuna mpango mwingine ninao.
Unasikia? Sio watu wazima sawa.
Sawa.
Tusionane kama watoto sawa.
Sawa.
Mimi nimesimama muda gani?
Kama nusu saa.
Kwa hiyo unakuja kuniambia mimi wazo, si ndio? Kwamba kumbe wewe hela huna wala hiyo plani haipo. Kwa hiyo unachukua mimi kama mtoto mwenzio, si ndio? Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane mzee.
Yeah. Si plani tu.